How I can talk like that? If I can.
Félicitations, c'est bon, vous avez gagné, c'est bon, on est content.
Huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye amejitokeza katika mji wa Benjamin Mkapa ambapo uangalia.
Je sais, c'est pas pour moi, c'est pour cela que je demande. Je peux pas te donner, c'est pour mon frère.
The good thing is 3 points. The good thing is to qualify to go in AFCON. So it's good for the team, it's good for the fans to see the team there. So I'm really happy for them. I'm really. Ils ont pris mon portable.
Before the game, did you expect this?
Ils ont pris mon portable.
Ils ont pris ton portable.
Someone take my phone now.
Before the game, did you
Ils ont pris ton téléphone.
They take my phone. You are talking with me, people here. But they take my phone. Eh? What? They take my two phone here. They take my two phone. Stop now, please. You see what is bad now? When you are coming to in front of people like that, you see they take my phone now. Imagine, look inside. Oui, mais viens prendre. Tu as acheté pour moi, tu as de l'argent pour acheter pour moi.
Non, non.
Ah, donc pourquoi tu parles comme ça? C'est toi qui m'as volé. Mais tu parles comment?
Viens, mon cher.
Mais tu parles comment?
J'aime pas pris moi.
Tu parles comment?
Donc je t'encourage seulement.
Mais ils ont volé mon téléphone, pourquoi tu parles comme ça?
Je t'encourage.
Ils ont volé mon téléphone, tu parles comme ça, c'est pourquoi? Tu m'encourages comment? C'est une façon d'encourager?
Donne-moi la parole, mon gars.
Mudathiri Yahya umemuona, huenda Simba kwa sababu namba anayocheza, lakini ndio alikuwa kiungo kwamba yeye bila yeye mboga hailiki. Mudathiri Yahya basi anazima, anaenda kushambulia mtoto wa Kizanzibari, Zanzibar greatest. Eh bwana,
Watu wa mtaani wanajua tunasema nini pale Mudathiri alipokuwa anacheza. Kakata sana shanga. Kazikata sana shanga pale katikati. Yaani mpaka ulikuwa unasema hawa Guinea wana wachezaji wanaocheza Europe au tulikuwa tunaongopewa na waandishi wa habari. Aise leo Stars tunahitaji maua yetu. Yaani tunahitaji kushangilia. Na vile tu tuna huzuni za kule Kariakoo, lakini kwanza tumefuzu kwa ajili ya kutoa pole kwa wenzetu wa Kariakoo kwa majanga waliokuwa wamepitia. Then Stars sasa wanaenda kujipanga saa hizi. Saa hizi sio tu AFCON. Sasa tunataka tufike hata hatua za mbalimbali kwenye kufuzu kombe la dunia. Kombe la dunia tunaweza shehe.
Sasa mpira huko nchi Sasa
Kombe la dunia tunaweza shehe.
Okay, sawa. Kipindi cha kwanza kilimalizika tukawa tumetoka suluhu bila bila. Kipindi cha pili tulipata matokeo. Labda nadhani Taifa Stars iliwazidi nini zaidi kupata matokeo?
Capacity uwanjani, mashabiki walivyokuwa wamejaa vile, kuondoka uwanjani tumekosa matokeo, ilikuwa ni ngumu. Kama ulikuwa umewahi kuingia uwanjani kabla mpira kuanza, wakati wachezaji wanafanya warm up, Guinea tayari walikuwa washaingia ubaridi, walikuwa wamegoma kabisa kupasha, wamejikusanya kifundo pale, wameacha magolikipa wapasha. Kwa nadhani tuliwawini kuanzia mashabiki kwa capacity kubwa kiwanjani kabla mchezo kuchezwa. Kocha mwenyewe naye amekuja kuwasoma hawa Guinea ni watu ambao wakifika kwenye box wanakuwa na uhatari, akamwambia muda, hakikisha hawa watu akipita mtu mpira umebaki, ukipita mpira mtu amebaki, na muda amefanya kazi ipasavyo. Fumau hapa alikuwa anaelezea mabalaa ya Mudathiri, pengine hajafunga, lakini katikati amefanya kazi kubwa sana, amewazuia sana Guinea. Kabla ya kuangalia ushindi wa Taifa Stars, lazima uangalie Guinea walistopiwa wapi. Mudathiri amefaulu sana kwa stop Guinea, akisaidiana na wenzake, kwa sababu hajacheza Mudathiri unajua peke yake, lakini amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Simon Msuva mwokozi yule yule. Msuva tulipokuwa tunalia acheze na aitwe timu ya taifa hata kama hana timu, nadhani mlikuwa mnamaanisha. Kuna watu walikuwa shamkatia tamaa leo anakosa nafasi nyingi, nikawa nawaambia Msuva one chance one goal dakika za jioni. Kwa hiyo Msuva sio mtu wa kutolewa, na kweli dakika 3-4 mbele akawajibu watu pale jukwani, akafunga goli zuri kabisa la Kideoni. I say tunarudi tena AFCON na this time Fumau, kwa kikosi tulichokuwa nacho hatuendi tena kushiriki, tunaenda kushindana, tunaenda AFCON kushindana. Tumemalizana na AFCON,
Kikosi tunacho.
Kuna mabalaa.
Sawa bana, tumemalizana na jambo la kitaifa. Kwa sasa hata walimu wanachokiangalia ni ligi, lakini michuano ya kimataifa ambayo iko mbele yetu. Tunatazama mchezo wa tarehe 29.
Watu waache leo Taifa Stars babu.
Bora zaidi.
Kisugu tunafuzu AFCON kwa mara ya kwanza tukiwa na makocha wazawa, kitu ambacho ni muda mrefu hakija kutokea kwenye nchi yetu. Furaha kubwa kiasi gani kuona wazawa wanapeleka AFCON ya tatu hii?
Mimi naamini siku zote wazawa wanaweza, kikubwa tuamini tu, na leo wamekuja kutudhihirishia kwamba tukiwapa facility zote, tukiwapa support wanaweza. Mohamed Morocco anaweza, na wathibitishia watu kwamba uwezo tunao. Kazi ilikuwa sio ndogo, kazi rahisi.
Nani unamtoa kwenye mashindano ili mradi Tanzania wende? Kwa hiyo tuwapongeze sana makocha wazawa, wamefanya kazi nzuri.
Ile full house Kisugu tumeweza kuiona kwenye Simba Day, si kwa Mwananchi, lakini leo kwa mara ya kwanza Tanzania wamejitokeza kuja kushuhudia timu yao ikiwa full house. Imekupa taswira kiasi gani ya soka letu na mapenzi makubwa kiasi gani kwa timu yetu ya taifa?
Moja, kwanza Watanzania wameonyesha wana mapenzi makubwa na timu yao. Lakini pili, lazima tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Siku zote nilikuwa nasema ni mechi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais ametoa fursa, Watanzania wameitumia vizuri. Lakini cha kufurahisha kabisa, Watanzania baada ya kufika uwanjani hawakuja tu kuangalia pasi zinapigwaje, wamekuja kushangilia kuhakikisha timu yao inapata nini? Matokeo. Kwa mara ya kwanza leo nawapongeza Tanzania kuona namna ambavyo vibe mwanzo mwisho watu wa kukaa wanashangilia. Mimi naamini ushangiliaji wa Tanzania pia ameongeza chachu katika ushindi, wachezaji wetu kupata spirit ya kupambana. Hongera sana kwao.
Kisugu, tumefuzu tayari na huko tunapoelekea kuna baadhi ya timu ambazo zinaonekana kwamba ni vigogo. Pengine kwa namna ambavyo
Kabla hatujakwenda, acha flat tuliokuwa nayo kwanza tu fly, tutajua baadaye.
Shukrani sana.
Sawa, Kisugu, sawa. Mashabiki wanakutazama. Kwanza kwa ambao bado walikuwa hawajakusikia namna ambavyo ulizungumza wakati tunakwenda half time tukiwa bado hatujafunga goli na namna ulivyoangalia Guinea walivyokuwa wanacheza, kichwani mwako nini ambacho kilikuwa kina
Mimi niliamini tunapata matokeo kwa sababu niliamini mpira dakika 90. First half dakika 45 zimekwisha. Najua mtaalamu Mohamed Morocco na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri kwa leo tutakwenda kuongea na vijana kwa sababu waliamini kwamba tukipata goli moja mechi itakuwa imefanyaje? Imeisha. Vijana wamekuja, nafikiri wamefuata maelezo ya mwalimu. Vijana wamekwenda wamepambana, tumepata goli moja. Na ukitaka kujua kwa Mohamed Morocco mtaalamu, baada ya kupata ile goli, nenda kaangalia substitution ambazo alifanyaje, alilofanya, kwa sababu aliamini mwisho wa siku lazima wengine watakuwa wachezi sana pasi, watapiga sana kwenye flanks, watategemea wapige cross kwa mipira juu. Anakwenda kumuingiza mwamba Ameali, mipira juu anapiga vichwa, biashara imefanyaje? Watanzania wale
Baadhi ya nyota wa Guinea wanatoka nje kwenye vilabu kama Dortmund na
hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Na mimi binafsi nilisema Mohamed Morocco katika safu ambayo mimi nafikiria akianza nayo tunakwenda kupata matokeo. Mohamed Morocco alinisikia ambacho mimi nilichokitaka. Mambo ya kulia kapiga Shomari, mambo kushoto kapiga Mohamed Hussein Tshabalala. Kati kaeka Baka, sentafu kama Dickson Job. Sita kaeka mwamba mmoja Azamu anavaa jezi namba 25 kwa sababu
Kisugu, umekuwa na kasumba kwamba hatufanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Hiyo pia ilikuogopesha kwa namna moja ama nyingine?
Ya, iliniogopesha na mimi ndo Mtanzania wa kwanza kusema, na hili nitalisema. Na inawezekana moja sababu ya kusema ilikuwa dawa. Tunaamini Watanzania wote kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa inakuwa ngumu. Nenda kapiga mahesabu katika mashindano haya, mechi ambazo tulizocheza home na mechi ambazo tumecheza nini away. Mechi away tulikuwa tunapata matokeo mazuri kuliko mechi za nini za home. Na nilisema na nitaendelea kusema, kama watabadilika sitasema, endapo hatobadilika nitasema. Tunapokuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaacha mambo yetu pembezoni, tunakwenda kuisupport nchi.
Kutoka hapo uwanja wa Benjamin Mkapa niko na shabiki wa Guinea, wamekuja kushuhudia mchezo wao. Bahati mbaya haikuwa bahati nzuri kwao, lakini kwa bahati nzuri kwa Tanzania. How are you?
I'm good.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Wewe ni Mguinea unaishi Tanzania?
Yeah, Mguinea lakini naishi Tanzania.
Unazungumziaje mchezo?
Naweza nikisema mmepata bahati nitakuwa sija, yani nitakuwa no, nataka nijitoe. Kwa kweli mmejitahidi, mmefunga goli. Sisi hatujaweza kufunga hata goli moja, japokuwa tulikuwa tuna control match, lakini hatujaweza kufunga. Nyinyi ndio mmefunga, na muhimu ni kufunga goli, mmeshinda. Fresh, mmejitahidi.
Uliamini kwamba leo mnakuja kushinda mchezo?
Watu wote mtaani niliwaambia kwamba leo tutawafunga, sasa hapa ndo result imekuwa hiyo, ndo basi.
Mchezaji gani wa Tanzania ambaye amekuvutia?
Simjui jina lake lakini alikuwa na rasta. Simjui jina lake lakini.
Dennis.
Kama ndo huyo sijui, lakini alikuwa na rasta hivi.
Ameingia kipindi cha pili substitute.
Mwenyewe nimefika kipindi cha pili, kipindi cha kwanza nilikuwa bado sijafika. Ndio.
Una nini kuambia mashabiki wa Guinea? Waambie Kiguinea mashabiki wako.
Pour ceux qui parlent français, ne vous inquiétez pas, c'est pas grave, c'est pas toujours les meilleurs qui gagnent. Et c'est pas grave en fait. Et haala ɓen Pulaar, ay si on mapaki, c'est na ɓurɓe ɓen, na ɓurɓe ɓe wawde gagnoto sono kala, donc ça va.
Thank you.
Seulement.
Ligi yetu kweli sasa hivi si ya mchezo mchezo. Napongeza sana TFF, napongeza sana bodi ya ligi. Ligi wamesababisha imekuwa imara, imekuwa Ina mvuto ile sawa. Kocha mzawa katupeleka AFCON. Hakuna sio labda mtu sio atoke Europe aanze kuongea mambo yake kimamtoni mamtoni, hapana. Tumekwenda kitanzania, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana mimi mzee wa mipasi nimeenjoy, nimefurahi.
Simba Ulaya, Pimpin Kamara ametoka analia, golikipa wa Simba.
Yule huwa hapendi kufungwa. Leo tulimwambia lakini utatusamehe, tuna jambo letu wa Tanzania. Ameelewa Tanzania leo, na ukiangalia, narudia tena kumshukuru mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Watanzania wanapenda sana football, lakini wengi vipato vyao oh ya inavyofikiria mimi. Mwingine kingilo 3,000 kwake anaona kingi, 2,000 anaona kingi. Leo umeona imekuwa kombolela, fungulia goli watu waingie. Watu wameitika, watu wamejaa. Hii imeonyesha kabisa. Kwanza namshukuru sana mama yetu Samia Hassan Suluhu. Hii kusema watu waingie bure, Watanzania wanapenda sana football. Na kama sisi wengine starehe yetu ni football, hatuna starehe nyingine yote, football na kushiriki ibada.
Ndio.
Kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na kwenda AFCON nikiwa nimetimiza miaka 12 na miezi 6 kuingia kanisani bila kuacha hata Jumapili moja. Na kwenda nikiwa na furaha, na kwenda AFCON nikiwa nimepelekwa na makocha wazawa.
Ndio.
Hii idhihirishe kwamba tuwe tunathamini vile vile cha kwetu. Mambo oh, yes no, I'm going tuachane naye kidogo. Tuwape nguvu makocha wazawa. Tuna makocha wengi wenye weledi wa hali ya juu. Napongeza sana Morocco, Juma Mgunda, bila kumsahau Julio na wengine wote wakina Kiemba na wengine wote technical bench kwa ujumla. Leo wametufurahisha Watanzania, hawaamini Gine, tumewapigia pira zuku uselebende.
Simba Ulaya, kabla ya mechi hii inaonekana ilikuwa ni ngumu.